I bless you. Father, we honor you. Mshukuru Mungu sababu ya maisha yako na watoto wako, sababu ya kukupa nafasi ya kufanyika mwanabiashara in the city of Kenya, in the capital city of this nation. And God has given you grace to be a businessman, to be a businesswoman, to be alive today. Maharibo Zaka. And you also pray for those who are sick, including our chairman, Fariba Zekataya, Faribo Zikataira Budi. Oh, tulikuja kutafuta Mungu. Tumekuja, hakuna mtu hapa ambaye hahitaji Mungu. Mtu yoyote ako uhai. We are not gods, we are men. We gather here today to seek the face of the Most High. Haribo Zakataya. Hii ni tabia ya Ezra. Alimwambia Mungu, tumekuja kufunga na kuomba. Oh, we beseech you for our family and our children, for journey mercies and for our businesses and our property. And the Lord hearkened to the prayer of Ezra. Somebody pray. Mulisema ni siku ya maombi. Situtumie dakika moja tuombe. Mwambie Mungu, nitangulie the year 2025. Hata kupanga mikutano na ikapangika. Umegharimika mkono wa Bwana. Sababu mingi zingekuweko, mnajua iliahirishwa. Mungu angesema haitafanywa, hatugemuuliza hiria, lakini alikubali. Alikubali, simwache kusudi lake. Si unyenyekee mbele za Bwana. Oh, Mungu anachukia wenye kiburi, lakini anasema macho yake yawatazama wenye moyo mubebodeka. Watu wananyenyekea, wanaambia Lord, it is by your grace and your mercy I'm alive today. Haribo shakata. Yehova, tumeungana hapa sisi wazee wa mama, vijana, pamoja na serikali ya County Government of Nairobi, wanabiashara wa hapa Uhuru Bwana na wageni, na wale wanatutazama hata nje ya hapa na nje ya taifa la Kenya kwa mitandao. Jehova, leo kusudi letu ni moja. Tunakuambia kama Musa, kama uwepo wako hautaenda na hii soko, if your presence will not go with us, don't take us from this place, oh God. It was a prayer of your prophet Moses. Alikuambia kama uwepo wako hautatembea na yeye, hata kama alikuwa nabii mkubwa, he desired the presence of God. Watu wa soko, simumwambie Mungu mnataka uwepo. You in the presence of God. You need the presence of God to do business. Mwambie Bwana, ndio tulikapanga hapa. Mumefunga kazi, mumeachana na mambo mengi. Wapendwa wa kanisa la kwetu wameacha kazi mukakuja. Si tuombe leo, tumwambie Bwana, you are the lifter of men. You are the lifter of men. Help us this day. Lift us, King of all the glory. Si mtu mmoja anene mikono yake. Si leo tumekuja kuombea kazi zetu. And the Bible says in Deuteronomy chapter 28, I shall bless the work of your hand. You shall be the head and not the tail. Kataa roho ya kuwa mkia kila kitu. Kataa kazi bure. Makorobo zakataya ribaza. Anamwambia Isaya mlango wa 3 mstari wa 10, enda waambie watu wa Uhuru, they shall enjoy the labor of their hand. Kazi ya mikono yao wataweza kuifurahia katika jina la Bwana. Hey, hallelujah. Sharibaganda bashatada. Wengi wako na roni mingi, wengi madeni, wengi wamezunguka mahali pamoja miaka mingi. Silio Mungu atuhurumie kanisa. Silio wapendwa, Mungu atuhurumie. Atu have mercy, Lord. Tumekuja maombi. Maombi is seeking the face of God. Ni kujinyenyekesha kumwambia Mungu. Hata kama banki zimekubali kutupea loan, hata kama soko imejengwa na kutafanywa demarcation, nitapata mahali pangu. Usiponisaidia itakuwa ni bure. We need more of you, my Father. More we need money. You are our great desire. In the name of Jesus. It is God who lifts men from the ashes to glory. Father, we lift your name on high. Tusamehe adhuhuri ya leo. Mwambie Bwana, forgive me. Ulinibariki na maybe nimefanya uovu na zile pesa ulinipea. Maybe kuna watu nilinyang'anya. Maybe kuna mambo nilifanya ikaumiza moyo wako. Leo tumekuja, hata jana tulimwona mkubwa wa taifa akiomba msamaha. Si tumwambie Bwana kama taifa, Tusamehe hata umwagikaji wa damu ambayo imemwagika taifani, hata watu kuinukania ukabila, ubinafsi. Oh God, have mercy, forgive us this day. Tusamehe Bwana, ni wewe peke yako unaishi ukiwa mwenye haki. Zote tumeanguka, we all of us has fallen from your glory. We need your mercy, we need your mercy Bwana. Najua umepanga hema hii Bwana, uongee nasi. Nami nimeomba Bwana usungumze nasi vile unataka. I am just a vessel. I'm just a vessel. I'm humbling myself that you may be exalted. I'm decreasing my Savior that you may be exalted, my Lord. Heriba kataraba. Do all that only you can do, my Father. Baba, ninasimama hapa kama nabii wako na mtumishi wako. Na maana wapendwa hawa wameomba hata barua kwa serikali kuu. Leo ijulikane kuna maombi mahali hapa. Kuna ombi nataka nisimamisha Mungu. Hii soko nataka kudeclare kutoka dakika hii mwaka wa 2025, hakuna ufalme mwingine, hakuna mfalme mwingine, hakuna Mungu mwingine, hakuna chochote kitaabudiwa hapa, hakuna mwingine atategemewa, hakuna nguvu zingine ambazo zitajiinua hapa. Na kwa mamlaka niliyopewa na walio juu yangu na nimepewa na Yesu, ninaharibu miungu yote, miungu yote ya Ashera, miungu yote ya Dagoni, ile miungu inakunywa damu ili watu watajirike. Leo kwa mamlaka ya mbinguni ninaiharibu, ninaiamurisha kama Elia alivyotangaza majira yale ya Ahabu, akasema na ijulikane ni Mungu mgani atakayeabudiwa. Kama ni Bwana Yesu aabudiwe milele, na kama ni Baali. Lakini sisi watu wa Uhuru na watu wa Nairobi na watu wa Kenya tumemfungulia Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa manabii na Mungu wa mitume na Mungu wetu mlango. Have your way in the market of Uhuru. Have your way now, Lord. Jehova ingia, Jehova ingia. Tunakanyanga madhabahu mengine maybe imekuwa ikiongea. Madhabahu inatumia sura ya chura, sura ya nyoka, sura ya anything. Leo tunaiharibu, tunatumia jina la Bwana kwa mkutano huu. Hata wale ni wagonjwa na ni magonjwa ya uchawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua huyo mama, ninafungua huyo mzee kwa mamlaka ya Yesu. Wale wako na shida, wakikula ni shida, kulala ni shida, na ni majini. Twalimeri arikaya zarae ribinagada. Holy Spirit, Holy Spirit, have your way now, have your way now. Deliver your people, save your people, lift your people. Tumekuja kukulilia, tusaidie Yesu. Thank you Jesus. Hata tukikosa kuhubiri tuombe Bwana utatusikia. Kama kuna mwanabiashara hapa na kuna binadamu alichukua hela yake akaipeleka kwa madhabahu ya uovu, kama kuna mtu alinunua nguo zikapelekwa kwa madhabahu za uovu, nasimama hapa na mamlaka ya nabii wa Mungu kama mtume wa Yesu, ninatangaza hiyo madhabahu iliyopokea hizo pesa ianze kuungua kwa moto, ianze kutetekea, ianze kuachilia in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Rekabaganda bashatada, rekabaganda mazeria, rimaziria ribina, shakaya rabaya, he shataya. Natangaza waregeshewe wale vitu viliibiwa, walikuwa matajiri, wanafilisika, wameuza magari, wameuza viwanja. This is the day of deliverance, of restoration. Regeshewa mali yako, regeshewa biashara yako katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Leo tumedeclare, tukiondoka hapa tunaondoka tukiwa uhuru, sisi na watoto wetu, sisi na jamii zetu, sisi na afya, sisi na biashara. Naomba Bwana wa majeshi, waliopanga mambo haya ni wewe walisikia. Sasa jibu maombi haya, hata wale wanapita kwa barabara, hata wale wako ndani, tunaachilia wingu la Mungu lianze kutawala mji huu, litawale the city of Nairobi in the mighty name of the Lord. Kuanzia kila mahali, kuanzia kila ofisi, Bwana Yesu atawale, Bwana Yesu atawale. Na sasa tunainua mikono juu ya vichwa vyetu, tunakushangilia, tunakupigia makofi, tunadeclare ukuu wa Bwana in the name of Jesus, in the name of Jesus. Inua mkono, sema Bwana Yesu, siku ya leo ni siku ya Mungu mwenye mbingu na mwenye dunia.
Bwana Yesu, siku ya leo, siku ya Mungu mwenye mbingu na mwenye dunia, kile amepanga hapa
Kile amepanga hapa Uhuru hakitabadilishwa na mwanadamu. Kwa jina la Yesu tunakanyanga chini ya miguu yetu kila utawala mwingine usio wa Yesu, tunaukanyangia chini kwa jina la Bwana. Yoyote amehusika kwa mateso ya maisha yangu siku ya leo, we declare judgment. We declare judgment in the kingdom of darkness. Arise, arise, oh God, let your enemies be scattered, be scattered in the mighty name of, in the mighty name of. Wewe pigia Bwana Yesu makofi kama uko na mikono. In the name of Jesus, we give you all the glory. We give you all the honor. Hallelujah.
Amen.
The Bible says it is God who makes great.
Yes.
Ni Mungu anaokota watu kwa mavumbi na anamuinua wakule na wafalme. Leo kuna watu mtaondolewa viwango, mtaingizwa nafasi ya Mungu, sio nafasi ya familia yenu. Mtaingizwa the place of God. Jehovah is the lifter of men. Jehovah is the lifter of men. The Bible says in the book of Romans chapter 8 and verse 32, who did not spare his only begotten son, and he gave us Jesus to die for us free. He cannot deny us anything good. Receive your health. I command the pressure to die. Nakemea sukari, nakemea premature death. Leo ni siku ya Jehova, tutamsimamia hapa. We give him praise. Ashangiliwe Bwana, apewe sifa Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says aliokota Daudi akiwa anachunga kondoo, aonganirie Daudi akĩrĩithia ng'ondu.
Yes. Yes.
Aya, etagwo mũngania wa andũ, anaweza okota wewe from nowhere to somewhere. Nimekuja na sauti ya Jehova, achana na mimi wewe, usiniangalie. Look unto Jesus, the author and perfect of our faith. Hiyo biashara ni Yesu alikupea. Hiyo biashara ni Yesu alikupea. Ni Yesu alikutoa Kakamega, ni Yesu alikutoa Siaya, ni Yesu alikutoa Nyeri, akakutoa Murang'a, akakuleta Uhuru. Leo tumetangaza Yesu hapa, hatutaondolewa na madharau. Nairobi itatukubali, Nairobi itatukubali. Na nĩmũkũhũra rũhĩ andũ aya, ugĩrĩriai Yesu mũrũ wa Ngai. Yesu atukuzwe, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana aliyetoa uhai wake.
Yes.
Wale wanangojea nihubiri, I'm preaching the gospel. Atahubiri saa ngapi? Our message about Jesus. Ũhoro witũ nĩ ũhoro wa Ngai. Tunaongea mambo ya Yesu. Hatunaga ujumbe wetu.
Ndio.
Our message is about our Savior. He is the lifter of men.
Ndio.
Na nimeleta habari yake hapa Uhuru. Anyanyue wewe na watoto wako.
Yes.
Anyanyue na familia yako.
Ndio.
Ninaachilia neema ya kuinuliwa na Jehova.
Yes. Ndio.
Na Jehova akikuinua, hakuna mchawi, hakuna madhabahu, hakuna kafara.
Yes. Yes. Kuna.
The Bible says, kila mnafunga hapa Uhuru kinafungwa mbinguni.
Hakuna. Yes. Ndio. In the name of Jesus.
Sema Bwana, fanya mkono hivi.
Yes.
Sema Bwana Yesu, ninafunga kila utawala wa giza na ufungia hapa leo, na mbingu zimekubali, na ninarusha chini na ninakanyanga kila uovu.
Bwana Yesu, ninafunga kila utawala wa giza. Fungia hapa leo. Na mbingu zimekubali. Ninarusha chini na ninakanyaga kila uovu.
Now I am free.
Now I'm free.
I am free.
I am free.
Roho ya uoga, roho ya vitisho, roho ya kuchotwa, die by fire, die by fire.
Roho ya uoga, roho ya vitisho, roho ya kuchotwa, die by fire, die by fire.
Na nĩmũkwaria atumia aya.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Somebody say this is my day.
This is my day.
Ambia jirani usiniharibie anga wewe.
Niharibie anga.
Ukiona kuna vile ako na hasira, ako na fujo, hainui mikono tukiinua, wacha hama hapo. Ambia jirani yako nĩngũthama, ukijaza nitahama hapa. Semeni amina.
Amina.
Ewe arutaga motheni kĩarai kĩa mahuti ũkamwa
Mabararia.
Nene na wewe Ngai ndũhana
Nirena. Na nduhana mũndũ.
oka
mũndũ. Ũka Jesu, ũka nĩngwetereire, ũka mũthĩ ũyũ ũkirĩrĩria
Ũka nĩngwetereire. Ũyũ ũkirĩrĩrie.
ngoro.
ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ
Ĩiyũrwo nĩ thayũ.
Haleluya.
nĩ gwa Baba ndorie mothe mathĩ.
Ndorie mothe ma thĩ.
Ngoja. Kama uko na kiti karibu, nataka ukiangalie. Angalia kiti yako. Anza kuinenea. Yaambie kiti unamaanisha mahali kwa utawala. Na ni Mungu anainua watu, anawaketisha mahali kwa utawala.
Anawaketi mahali kwa utawala.
A place of dominion, a place of authority, a place of success.
A place of A place of A place of Ewe kiti wewe, tuheshimiane.
Ewe kiti wewe, tuheshimiane. Viti vyote vikubwa nitavikalia.
Viti vyote vikubwa nitavikalia.
I am a billionaire.
I am a millionaire.
I am a billionaire.
I am a millionaire.
Na mwana une mokwaria inywe.
Mokwaria.
The Bible says, let the poor say I'm rich. Hallelujah. Aliye mgonjwa aseme nimepona.
Yes.
Semeni amina.
Amina.
Bible inasema Isaiah chapter 44 and verse 22, na gharama yako yote ililipwa.
Yes. Ndio. Ndio.
It is fully paid.
Yes.
Ninatangaza hapa Uhuru, Yesu ameingia hapa leo.
Yes. Ndio.
Maisha yako inafamua by force.
Ndio. Yes.
Na wamama washangilie Bwana. Ambia jirani yako tuende kwa mkutano. Mwambie umefanya kazi miaka mingi. Mwambie uko na ndege ngapi? Mwambie basi tuende kwa mkutano. Salimia watu milioni ya 50 billionaires. Tunaongea about business. And business is about making money. Business is making money. Wewe ongea na yeye. Mwambie you make it in the name of Jesus. Na hapa nyuma hamuongei. Kuna vile mnanikaushia ibada hapa nyuma wewe. Si mtu mmoja asalimie Reverend na amwambie uko smart.
Kalia kiti yako na madharau. Ikalia na fujo na maringo. Wewe tena toro wa Yesu. Kaa na maringo ya Yesu. Kama unasikia sauti hii, kuja kwa mkutano. Semeni amen. Twevamwe. Semeni amen by the grace of God. Semeni by the grace of God. Yohana anasema hakuna kitu tuko nacho hatujapewa. Ambia jirani yako hata hii nguo ulipewa. Ongea na jirani mwambie, naona ugwetherete hata vile umeng'ara ulipewa. Mwambie hata hizi viatu ulipewa. Hapa kuna watu nina suspect walishaikuliwa na jiga hapa. Haya mtu analiona ndutu. Hai hakukuja. Ambia jirani yako hata viatu ni Jehova. Sema amen. Sasa wapendwa, na uhai and life. And life. Nani ametupia uhai? Nani ametupia uhai? Now let me tell you, if you have never been a place at the verge of losing your life, you can take life for granted. Sema amen. So me standing here, I have a testimony. 2025 is my year of testimony. Nilikuwa tunapanga nikakate tikiti ya ndege niende nje ya Kenya nikahubiri. It was Thursday. Kwa tukate ndege Friday. But hiyo Friday sikuwa na macho. Kichwa yote ilikuwa imepigwa inapasuka ndani. Miguu yote hiyo unaiona hapa ilikuwa imepasuka yote. Na bebwa na leso ya hospitali. Kama kuna kitu kinafanyanga Mungu asikie kama atatuua, ni wakati tunadharau kuwa uhai. Hebu ongea na mtu wako mwambie uhai huu ni bure. Mimi nilijipata sioni, kichwa imefuka hivi, nimevunjika mwili wote, macho imejaa damu, an accident. Na miguu inawekelewa. And I told God, maybe ndio mwisho wangu. Maybe sitaona tena. Na maybe sitatembea. Chairman wetu alikuwa anaomba tu. Kwa anasema, woi, wamwachie kichwa. Chairman, Mungu akubariki. Nami nilikuwa namwambia Mungu, miguu haina shida, labda inaweza enda. Ndigeria mugambo Mwathani. Mungu nibakishie sauti. Nitaishi kuambia watu huyu mwema. Ningeraga andũ ũrĩ mwega Jesu. Na niko hospitali ya Muislamu. Nikauliza Mungu nifanye, akaniambia talk about me. Preach me now. Kaambia how can I preach? Akaambia preach me now. And I started preaching at that state. Na madaktari waliokoka. Madaktari waliokoka. Walikuwa natoa nasi, naambia nasi ondoka, this is my time. Wanapiga magoti. Unajua siwezi inuka. Na muongesha nikiwa nimelala na muwekelea mkono. Na wanapona. Some were very depressed. Some were suicidal. Pray for your children. Niliombea madaktari wote, nikaombea manasi wote, nikaombea msimamizi wa hospitali, kasichana kamoja kama Muislamu, nikakauliza, ananiambia nikuombee kuhusu Yesu. Do you believe in Jesus? Kaniambia nimeona vile uko na mamlaka mingi na uhai na upendo, nikapenda Mungu wako. Nikakaombea Yesu. Nikaombea soja. Nikisha kuombea, wanachukua leso ya hospitali wananibebania. Sema we are carrying mtumishi wa Mungu. Tukanatige kubura Yesu. Usimwone Bwana Yesu aibu. Daktari akaandika ile barua ya mwisho akasema, kuweza kujisimamisha bila chuma nitasimama 2025 June. Sio kutembea, kuachilia chuma. Leo niko na chuma hapa. Ukaimeni. Wakamwambia wewe pokea uhai wako, mwambie receive your life. Receive your life. Namba 2 akaandika kulingana vile uko na hizo fracture kwa kichwa. Mwaka huu usiongee. Walikuwa nazipima sauti. Niongee na sauti ya whispering. Habari yenu. Bwana Yesu ni Bwana. Yesu. Nikaambia Mungu, heal me and I'll be healed. Na sasa niona hata wakati wa kuiba wengine wanaiba hivi. Ngai wakwa. Sema amen. Na Mungu akanirudishia sauti. Hala baba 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 baba. Na kabla Juni, this is prophetic. Hii Juni ni ambayo nitatembea.
Ndio nimekuja, ndio Mungu alizuia mkutano mwingine. Wao walikuja walipata nikiwa na chuma. We, si nilikuwa na chuma. Kwa na sidwa go kama semani hivi. But today niko hapa nikitembea na miguu yangu. Na ile safari nilikosa kwenda wakati huo, tena nimeingia ndege mara mbili na nimesafiri na nimeenda kuhubiri. Na nikitoka hapa so 2 weeks tena niingie niende nje nikahubiri. Ninasema tunawaachilia muende mbali. Wana biashara, wacha China ikuwe ni kijiji. Wacha China ikuwe ni kijiji yako. Wacha China, wacha niongeleshe watu wa pande hii. Andũ aya. Ambie jina yako hata miguuni kupewa. Na watuma muende mataifa mkafanye biashara. Endeni mkafanye biashara kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa pia Yesu makofi aliyeniponya, makofi mazuri. Sema amen. Na ubiriki chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Kimani Williams na MBCI, Mission to the Body of Christ International. Semeni amen. Kwa more than 15 years hatujaichoka. Pray for this nation. Na tunaendelea. Na leo tuko hapa Uhuru. I make an appointment with your destiny. Next year, mkutano wa next year. Nikikuta maisha yako haijabadilika, magagutandikira haha thĩinĩ, nitakuta. Sema amen. Nataka uongeze store. Ukorwo na thito gũkũ na thito Thika. Na uwe na store Kibera. Hallelujah. Na uwe na store Nyeri. Huo ni mhubiri wangu. Uwe na store Nyeri. Sema amen. Bado ninahubiri, sema nahubiri bado. Ni mrata hivi kama niko peke yangu. Abi yule amesimama pale is a testimony. Na mimi ni mwandishi wa vitabu. Mambo mengi siwezi ongea hapa. Kuna hii msikose. Naitagwa guarding your heart. Kuna magonjwa 10. 10 sickness of the heart. Ukisoma hapa utaelewa. Magonjwa ngapi? 10. Na kuna ugonjwa mbaya katikati ya hizi unaitagwa despair. Kũũrwo nĩ hinya, kũhwererekera. Bible inasema 2 Samuel chapter 3 verse 39. Daudi akasema, even though I'm a king, I'm fainting. I am dying. Kuhwererekera. Isaiah 40 anasema verse 29 30. Those who wait upon the Lord, he renews their strength. Si mtu mmoja nguvu zake zifanywe mpya siku ya leo. Ambia jina lako, najua kuna mambo imekuzima sana. Unaweza zimwa hata na watoto. Zimwa na mume. Zimwa na biashara. Zimwa na credit manager wa bank. Anakuambia niko jua kali. Nikielekea. Sema nakemea hiyo kitu katika jina la Yesu. Another one, the dangerous weapon iko hapa, inaitwa discouragement. Weariness ni wakati umepigana muda mrefu na haunaona jawabu. But God can fight your battles. God can fight your battles. Second Samuel chapter 5. First Samuel chapter 5. Bible inasema tena Daudi alipigana vita kubwa akashindwa kujengea Mungu. Ati lakini baadaye Mungu alimuondolea vita zote. Ngai amwehererie bara. Inaitwa discouragement. Discouragement ni wakati umengojea muda mrefu, ni wakati umengojea, umengojea, it is not happening, unafuchika. Even God can discourage you. Sema vile nimekutumikia Mungu. Why? Please. The Bible says tulipoteza watu wakubwa kwa Biblia because of discouragement. Suicide is a spirit. Inazawangwa na discouragement. Wakati umengojea muda mrefu, nothing is happening. Unasikia kwamba wacha niondokee huu mwili niende kwingine. You are not going. Sema I'm not boarding. Sema nitaishi hapa mpaka nitosheke. We lost a great man by the name Elijah. The Bible inasema he was discouraged. Kauliza Mungu, na vile nimekutumikia, na Jezebel anataka kuniua. Ameitisha moto, ameua manabii, lakini ameogopa mwanamke. Ambia jina yako, ogopa mwanamke. In fact, ukiona mwanamke amevunjika moyo, achunguzwe kama ni mwanamke. Ukiona mwanamke amevunjika moyo, achukue kamba Achunguzwe. Wamama hawavunjikagi moyo. Jehova kana atumia we women. Unaona mtu ameona mtu ameitisha moto. Imekuja hivi na raba madhabahu. Na anamwambia tomorrow I'll face you. Hawa ndugu kaona hapa atukuzwe Bwana. Wamama hawavunjiki moyo. Unaona? Ongea na mambo abi, ukivunjika moyo utatuua. The strength of men is in the heart of women. Turaiguithania? Kwa hivyo hakuna mtu atavunjika. Bwana yako hafai kuvunjika moyo ukiwa amekuwa. Men wanasaidiwa na bibi zao. I'm a preacher today because ya huyu mwanamke. Sema amen. Sema nakemea discouragement. Sema mimi sitakufa kabla ya wakati wangu. Na ndio Mungu alipea wamama kila kitu. Mother title, the nature, motherboard, mother tongue. Nini kile mlipewa? Motherland, Mother's Day, Motherboard, Mothers Union na banki. Mmesikia banki ya wazee? Men's Bank. Hii kitabu mbebe mkaende nyumbani. Sema amen. Utaishi katika jina la Yesu. Sema no discouragement. Another book here is about prayer. Kuna kuwaga men rep. When men rep of Nairobi. Kuna eh? Niki mwatwikire ũguo kwaria ma mwagirwo kaũndũ kamwe. Mlikosa tu kitu kamoja. Ni women rep. Kai wathuriuka. So ukitesa bwana yako natesa Mungu. Inaitwa benefit of prayer. Prayer. Hii maombi tunaomba hapa kuna faida za maombi na kuna what is not prayer. It is a manual for prayer. Wale mnaendaga mikutano ya wamama, Reverend, hii ni manual ya prayer. Watu wanaweza kuwa wanapiga kelele na si wakifikiria ni kuomba. Tena vile Mungu nimeomba miaka mingi baba, Jehova vile nimejipeana, hiyo si kuomba, hiyo ni kelele. Jehova na vile nilinunua kiwanja ya kanisa, Jehova ni mimi nilinunua mchungaji gari, hiyo si maombi. Hiyo ni na the Bible says God does not hear murmuring and grumbling. God answers prayer. Unavona mwambie Father, thank you. Nilikuwa na pesa, ulinisaidia nikajenga kanisa. Nimekuja tena kwako nipe zingine. Sikonegana na Ngai ũrĩa wekire, mwĩre nĩ ũgwĩka rĩngĩ. Sema amen. Na vile nilisaidia watu wakanigeuka, sitasaidia mwingine. Mwambie Jehova, nipe pesa zingine, nisaidie mwingine. Sema amen. Hallelujah. Hey, mimi tuachane hiyo story. Nataka kuongea mambo mawili then we pray. Sema then we pray. One of the things I want to talk about this meeting. Sasa mumenielewa? Mumenielewa? One of the reasons why we gather like this is to acknowledge, sema to acknowledge. It is God who gives men power to create wealth. Deuteronomy chapter 8 verse 1 to verse 18. Sitasoma, andiko wasomee nyumbani. Hiyo ndio saa moja imefanya tukuja hapa, ya kwamba watu hawatengenezi mali na utajiri sababu ya bidii yao. It is God who gives men. Inua mkono sema Bwana Yesu, give me power to create wealth. Verse number 2, Psalms 127. Enda kwa haraka because of time. Nasemanga namna gani? Sio kuamuka mapema kunafanyanga mtu afanye nini? Na haisemi usiamuke. Maana inasemanga Proverbs 6 verse 6. O sluggard, go to the ant. Consider her ways and be wise. Having no leader, no ruler. It gathers her food in summer and her stock in winter. For how long will you continue sleeping there? A little slumber, a little sleep. And poverty will gang unto you like an armed robber.
God hate lazy people. Hata kwetu kanisani nilisema kama usijifiche kwa maombi, uombe uende ukafanye kazi. God bless the work of your hand. Hii roho ya watu kujificha church. Niko 30 days, after that anakuambia nimerudi zingine 60. We mugoroku. You are mad. Ukifunga 3 days, uende ufanyishe hiyo 3 days kazi. Go and risk. Sema amen. Sema amen. Hata nikiombea hapa Uhuru, hata mimi am part and parcel ya Uhuru, tuko na shule. Na uniform zetu zinatokaga wapi? Huyu ananiambiaga naitisha vitu, si ni huku kana niko. Huyu ni customer wenu. Tunatoaga vitu hapa. So kama unauzaga uniform utajirike within 3 months. Maana watoto wanazaliwa day by day by day by day. Na kama uko hapo hujafikisha miaka 50 na umeolewa, uongeze watoto. Tumbo ya mwanamke iko na mayai 500 yale valid kuzaliwa. Ni ngapi? Uliza jirani, ulitumia ngapi na ni ngapi ulitupa? Magana. Sasa nani alisema watoto wawili? Sa gospel mnake ona wewe ugie te upate mimba. Ni vizuri. Pate mimba wa mama. Kule wale watu wengine, brothers zingine wako na kampeni. Mama watoto nane na nane. Uliza jina kwa inashika na we. Sema amen. Sijui tunasema na. So tunasema ya kwamba it is God who gives men power to create. There, that Deuteronomy chapter 8 verse 18. May God give you that power. Sema amen. Then Mungu huwa anaweka watu wake alama. Na usishinde ukiendea madawa ya kufanya biashara. Kuna kitu Mungu huwekaga watu hapa kwa uso. Leo mnafanya kazi kwa serikali. Sasa mnakuaga na crown kwa kofia yenu. Kwa nini hamwekagi hapa nyuma? Kanga wapi? It's a place of authority. Sema amen. Mtu ako na crown ya Mungu hapa. Na hapa ndio kuna kuaga na rejection hapa. Hapa na kukubalika. Mungu akikubariki anakuwekaga favor hapa. Watu wanakunulia hata kama hujui kuongea vizuri. Pokea neema ya Mungu hapa katika jina la Yesu. Okay. Number 2. Why God blesses people? Ama kwa nini tunakuja kuomba? It is because silver and gold. Mtijokeri ni pastor. Leo mimi ndiye fika. Mimi nimelelewa Anglican. Kwetu tuko na fika na Rurodin na tuko na reverend wetu hapa. Sasa nikiwa hapa niko home. Sema amen. Why do we come to pray as business people? Because silver and gold belong to. Hii dunia hakuna mtu mwenyewe. Abi yako pesa si za mtu. Mwambie pesa ni za mwenyewe. Hallelujah. Bible inasema in the book of Haggai chapter 2. Or the read the whole book of Haggai. The book of Haggai is a message to a man named Zerubbabel. Alipewa assignment ya kujenga nyumba ya Mungu. Alisema biashara ziko chini. Alisema hakuna. Najua ukihubiria mahali kuna wamama wengi unakuwa safe. Sababu wamama hamu mkipata pesa mtapelekea mabwana zenu. Amen. Thank you my sister. Sema amen. Nani alisema lazima mzee alete? Nani alitajirisha Abraham? Si ni bibi yake alimletea? Mara pea my husband, pea. Na inyuĩ andũ mwaheo mumenyerere mbia. Chunge pesa. Sema amen. The Bible says Haggai alisema hatuwezi jenga because there is no money. Mungu akaambia Haggai namna gani? Verse 8. Silver and gold is, kama ni Mungu alikuleta uhuru, hautatolewa hapa sababu ya pesa. Because silver and gold belongs to God. Na pesa huwa ziko na masikio. Sikiambiwa zikuje kwako, hata wakiweka mikanda zinasema sio kwako tulitumwa, Tulitumwa kwa huyu. Pokea mamlaka ya finances. Have a connection with God, the owner of silver and gold. Sema amen. Kwetu wanasemaga mtu anayepata pesa ni kama mtu analetewa mahali. Ushaienda wakati wa kupeleka ruracio? Ushaona vile pesa zinatolewagwa? Hizi ni mbuzi 100, tumetoa mbuzi 70 na mbuzi ni ngiri kumi kumi, hizo ni pesa ngapi? Ng'ombe tulikuwa 500, tumetoa ng'ombe 30 na hii kila ng'ombe ni ngiri 20. Hiyo ni pesa ng'ombe ngapi? Yaani pesa huwa zinaingia mpaka mzee jirani anasikia wivu. Sema bado, anasema bado hatujakuja. Hii ni ya tank. Hii ni ya blanketi. Na tangaza katika kama nabii wa Mungu, mwene pesa mugie ndugu nake. Pata urafiki na mwenye pesa. Mukipata urafiki na mwenye pesa, utafanya biashara. Number 3, why we come to pray as business people? Because God hates loss. We serve a God of profit. Okay, nifike hapo. Na bado tumesema ni nini? Waandikite ko. Number 2 tumesema Tindoima guku. Number 2 tumesema we come for prayer like this. Tunaacha biashara. Kunyenyekea chini ya mwenye pesa. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Yake. Psalms 50 analiga. Anasema hata ng'ombe za kule Ngong na wapi ni zangu. Ukishikwa na swara utafurahiwa. Ukishikwa na ndovu si utapigiwa makofi. Analiga anasema ng'ombe wa milimani ni wangu. Sema amen. So number 3 tukasema God hate loss. We serve a God of profit. Isaiah chapter 48. Hiyo nisomee. Mimi sijui leo hakusoma na ndiye anisomeanga. Hiyo na nimebakisha mbili tuombe. Then from there make a declaration. Sema amen. Nakimbia because of time. We come to him because Mungu anachukia hasa. Sukuma watu wawili waambie roho ya hasara nimeiondoa kwako milele. Na mutiraria, wacha niende kwa hawa. We. Ambia jina lako nimekemea roho ya hasara. Ongea na lugha ya mama, mwambie hukukuja Uhuru kuhesabu watu. Kwa nini hamuongei kama watu ambao watu wanataka ito? Mwambie hukukuja Uhuru kuhesabu watu. Unaelewana? So God hates loss. We serve a God of profit. May your business produce profit. May your business produce profit. Msiseme amen inaonekana kama mmeokoka, kama mko na Mungu. Ambia jirani yako nikopee milioni 4, nakupea sadi.
Nikopee milioni 4.
Ongea mwambie nikopee 4 million.
4 million.
Mimi sijasema msikope, mwambie badilisha level ya deni.
Amen.
At least hata kama ni kukopa, ukope pesa zinaonekana we ni mama wa Uhuru.
Amen.
Tiri na milioni 50 cia bengi. Hiyo ni beni thire mwega. Tunaelewana? Sema pandisha kiwango ya madeni.
Ya madeni na uwe unalipa.
Na uwe unalipa. Tehe mutumia thabuni itarĩhĩte. Hiyo sio deni yenu, kemea hiyo. Ni mama wa sabuni. Mama wa uji. Hiyo sio ni thire. Ti mama wa kamisi hakipita hapo mlipe kamithi. Kamithi. Sema amen. Ambia jirani yako kuwa na deni ya simiti.
Ya simiti.
Wewe nisomee wewe.
Isaiah 48.
17. Na nikumaliza ninamaliza.
Amen. Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongezae kwa njia ikupasavyo kukufuata.
Laiti ungeli
Fikisha hapo, watasomea nyumbani. Ati mimi ndiye Mungu wako, nikufundishaye upate faida. Tumekutanika hapa tufundishwe kupata faida na Mungu. Na hii si kufundishwa ya shule, ni ya roho. Receive grace to be taught by God. Kuna wakati Musa alikuwa anajenga church na akachanganyikiwa. Akashindwa, mimi sina kipaa ya fundi na kukata. Maana kanisa ilikuwa imewekwa vitambaa pale mbele na dhahabu na nini. Mungu alimwambia katikati yako, in the book of Exodus chapter 31, kuna watu nimeweka akili ya fundi. Uliza jina kushaijua fundi kwa hii soko? Hii soko kuna fundi unajua? Ni mwe mafundi mathoko. Nani ashaikuwa fundi hapa? Inua mkono, shaifinya kanyaga machini. Wana wamama kadhaa washai. Ayagu wakona huyu fundi hapa. Bible inasema Mungu anaweza kufundisha na hujaenda shule. Unashona vitu zinaendewa na watu kutoka Uganda. Ya Katonda. Bible inasema aliambia Musa, nimewaweka roho ya mafundi. Na hapo ndipo CBE imetoka. Kazi ya miko. Tunasikizana? Na akamwambia wengine ni mafundi wa vitambaa, na wengine mafundi wa chuma, na wengine mafundi wa dhahabu. Hata watoto wetu wapate roho ya mafundi. That's why we are coming here to pray for God, because God hates loss. He's a God of profit. God of profit. God of profit. Na mkono sema Bwana Yesu, ewe daimono ya hasara mwaka baada ya ingine, die by fire in the name of Jesus. Mungu nifundishe nitengeneze faida. Matthew 25. You know the story of the Bible. Watu walipewa pesa. The Bible says it was money. Mmoja alipewa ngapi? 5, 2, 1. The Bible says mwenye pesa alienda. Then we came back. Alipata watano akona ngapi? Wa pili akona ngapi? Wa moja akona ngapi? Alisema apigiwe makofi, si ndio? Alimwambia namna gani? Hata kama ulikuwa dogo, ungeichukua ipeleke bank, ingekuwa na interest. Oi, Mungu atuhurumie. God have, watu wa kanisa, God have mercy upon you. Sitaki kuwa na mshirika hana faida. Uwe na faida kazini kwako. Maana hata ukikosa kwako utanisubua. Mimi nafanya kazi ya missions. Na tunafeed watu. Na tunaendaga kule watu waedi. Tunaendaga kule kunaitwa Marsabit, kule kwa Waredire, sijui kama kuna Rendille kwa hii soko. The people who live in the bush. Hawajui barabara, hawajui sukuma, hawajaiona mtu wa miaka 10. Hajaiona sukuma. They live in the bush. Na those are our Kenyan. Hata serikali hapo iangalie sana. Hawajui. They live in the bush. Na mtu akikufa hawaziki. Wanatupa kwa kicha. Sisi huenda huko. Na wale watu wanapenda Mungu. Wanaomba, wanatoka kilomita 6 kuja kwa ibada. Hawa watu hata ukiwahubiria masaa 10 na hujawapelekea chakula, you are an evil person. They need food. They need clothes. Hey, hallelujah. Huko ndio mara ya kwanza mawaifu kuona mtu wa rika yangu. Uka no mundu mutuku. Niko na mwili hapa. Uka Gideon kuja. Huyu ndiye alikuwa driver wetu, ndio anaendaga. Wapendwa, ukiona mko hapa mshukuru Mungu. Na vile nimesikia mkisema mnapeaga mtu anatoshana na huyu. Huyu ndiye alikuwa driver wetu. Anatuambia Adam, Adam, Adam. Adam ni kusema kuna mtu mbele yetu hana nguo, wa mama afunge macho. Kigata giki kindithi kwaria ma uguo uguo hivi. Unajua mkitatasha Mungu, Mungu anatuangaliaga hivi. Semeni amen. Ako hivyo. Eh? Sasa kazi alikuwa kutuambia Adam, Adam, wa mama anafanya hivi.
So washirika mkiwa masikini mtanitesa. Ama ni aje chairman? And people who are making profit wanitume nikahubiri. Sema hallelujah. There was a time tumekuwa na maivu kule kunaitwa Burundi. Nchi iko na shida mingi. Nakuja kuwahubiria, lakini make sure nikimaliza injili hao pastor wote niwabariki, niwape pesa, maana hata chakula hawana. Sema amen. Unajua mnasemaga pastor unahubiriki pesa. Pesa ngapi sasa? So God hates us. And I pray next year may you have a profit in your business in Jesus' name. May you have a profit in the name of Jesus. So alimwambia ungepeleka bank. Number 4, why we come to pray? Because God is a businessman. God is an investor. God is an investor. Yeye mwenyewe. So yeye ndiye bwana biashara mkubwa. He wanted to buy the whole world. He invested his son. And his son bought the world back to him. The Bible says tumenunuliwa sio kwa pesa, lakini kwa damu, si ya mwanadamu, but the blood of God. Dhamana yako ulinunuliwa na damu. We are bought. Bei yako umenunuliwa. Sema amen. Romans chapter 8 verse 32. We are bought with the price ya damu ya Mungu. Sema amen. Amen. Number 5, ili tufanye declaration. Our fathers of faith. Sema our fathers of faith. Sema kuna mtu wa Catholic hapa? Watu wa Catholic ndio wanajuaga injili vizuri. Maana wakiambiwa warudie wanarudia. Sema our fathers of faith. They were all rich. They were not poor. Hiyo ni namba ngapi? 5. Ni uko njĩra ciothe hau. Because our fathers of faith, all of them were rich. Na wacha nikwambie, hata hii wango imekuja hii Nairobi, lazima iondoke. Sema amen. You cannot buy a miracle. Sema amen. Miracles follow those who believe. Sema amen. Uga amen ni. God loves a cheerful giver. Don't allow a pastor to force you to give your money. Support the work of God with your cheerful heart. Mimi nishaipewa hata gari, lakini not forcing. Tunasema you have been a blessing. Ulikuwa unaninunulia githeri. You have been walking with me and today I'm rich. I'll give you one of my cars to bless you. Mundu aheanaga nĩ kũrathimwo. Ndukanahake Ngai. Naomba Mungu awape msapoti kazi yake bila kung'ang'ana. Sema amen. Mtu asikwambie usiponipea au nitakulaani. Hiyo laana iende kwao na watu wao. God loves a cheerful giver. Act of Apostle chapter 5, the Bible says, apostles lack nothing. And our brother Barnabas alikuja na shamba. Bible inasema shamba, si ploti. Akauza akaletea mitume. Hakuitishwa na mtu. Hakuitishwa na nani? Aliona huyu, hawa watu wa Mungu wanafaa kuwa supported. You see a man of God with a ministry, a genuine ministry, take your money there. God will bless you. No ndukanarutire mundu mbia nĩ gũkũmakia. We are all children of God. Sema amen. Sema amen. Chairman, hiyo miaka nimehubiri nishai kunyang'anya. Na huyu si mtu mjinga. Huyu kwanza huyu ni engineer wa ndege. Kwa hivyo wanaelewa. May God bless you. Then you become a cheerful giver. You feel good, you celebrate. Sema amen. Ni vile hatuna time. One of the men of the Bible, we learn about their history, is about three men in the Bible. Hamjui kwa nini wanatajwa Abraham, nani? Isaac, and Jacob. Why do we say the God of Abraham, Isaac, and Jacob? God introduces himself through the men he has walked with them. So from Jacob, weka jina yako. Niki andũ ahuru mũranyumĩria gĩthomo. Ukitoka kwa Jacob, wĩtagwo atĩa mũrĩithe witũ? Ngai wa Njoki. Ciana cia ciana ciaku ikugaga Ngai wa cũcũ. Wĩtagwo atĩa? Ngai wa Wangari. Wĩtagwo atĩa? Ngai wa Wangeru. Ngai wa Nyambura no nginya tũmuone. Abejina ko, I want to see your God. Because God introduces himself through men who has walked with. Chairman, you are such a wonderful man. No nginya ciana cia ciana ciaku ikamenya Ngai wa guka wao. Sema amen. Abraham anasimamia nini? A God who blesses you even if you are late. Mungu ndiye anayekubariki hata kama umechelewa. Kwa hivyo usiniambie pastor ananiambia ndagotha ndina 70 ni hĩndĩ ũrambia gũtũra. Abraham alipata mtoto akiwa na. So kama umegoja muda mrefu na kama mwambie you are God of Abraham. What is God of Isaac? A God who blesses in dry season. Semeni amina. Semeni amen. A God who blesses in dry season. Genesis 26. The Bible says Isaac alipanda wakati wa alivuna ngapi? Watu wa Uhuru ninawaombea, hamutakuwa na Mungu wa Disemba. Mungu wa Disemba ndiye Mungu wa Januari. Haya. Semeni amen. Semeni amen. Chairman, Januari no abatie gorofa. Hey! Maana Mungu wetu is not a seasonal God. It's an all-weather God. That's the God of Isaac. Kukiwa kumekauka, chairman ametuambia usiuse hasara. Ita Mungu wa Isaka. Ina Mungu anasema Bwana Yesu, wakati wa kiangazi na saire hawanunui, nitakutegemea. Sisi tulijenga church wakati wa COVID. Sema amen. Because I believe in this God. Na tulijenga gorofa. Gorofa. Wakati wa nini? Na nikapanda makanisa. Huyu ni baadhi ya wale, simama. Huyu ni pastor. Huyu kanisa ile anahubiri Kiambu tulipanda wakati wa nini? Tondũ kũrĩ Ngai wa Isaka. Usisumbuliwe na hali, kuwe kiangazi, kuwe jua, kunyeshe, kuwe na nini. Economy iende juu ishuke. Ngai wa Isaka ndatĩraga. Mungu wa Isaka anakujanga. Watu wa Uhuru pokeeni Mungu wa Isaka. Haleluya. Haleluya. Semeni amen. Mungu wa nani? Wa Isaka. Na in fact wakati wa COVID nilijenga kwangu. Ili ajulikane is not a God of seasons. Na ili hata washirika wajue pastor waisiki sababu ya sadaka. Tũrĩ a Ngai ithuĩ, tũrĩ a Ngai mũnene. Mungu aliniambia si lazima watu watoe sadaka uishi. I can support you. I am your source. Na ndio naambia wale wahubiri wanapora watu Nairobi waache kupora watu. God can provide in dry seasons. Huyu Mungu anaweza kuambia ate uuze ploti yako, uuze gari, uuze nini ingine mnauzaga? Nyumba, shamba. Ha? Kai gari mkale kai moishi. Huyo mwingi ni huyo ni Mungu mkora. Amen, inako huwezi uza nyumba ya watoto mlale nje upelekee Mungu. Bible inasema heaven belongs to God and the earth is whose footstool. Ngai ni akwa indo nyingĩ ũmũgayagĩre. In fact kwanza nitishaga tithe. Mungu wetu si muofu. Unapata mtu hapa Uhuru alikuwa na pesa zote alipeleka. Na baadaye ni tumaji unauziwa. Tumai. Our God is greater than water. Ugaiemeni. Yeye ndiye mliniita. Tutahubiri Yesu.
Na kama Yesu hatatusaidia, tutabaki kama Shadrach, Meshach na Abednego. Hatutainamia miungu, hatutainamia sadaka za mashetani, hatutabeba chumvi kwa mifuko, hatutauza takataka. Ngai aremwo nĩ gũtũteithia, reke tũthĩne we mwene acambe. Pigieni Yesu makofi, anainua. Amen. Najua kuna watu mtanichukia sababu maybe uko na kitu kwa bag. Sema amen. Na mimi nikitoka hapa na waachilia muwe millionaires. Nguvu zinatokana na maneno. Isaac ni Mungu anabariki wakati wa nini? Wa kiangazi. Abe inako nejo heka wero ragerera. Nani hapa sasa isumbuliwa na madeni? Yaani mathire magatuma igwe tokuguru. Inua mkono deni. Hii mkombere mugie hadafu. Inua mkono bwana. Mtu ambaye hajai kopa hajui Kenya. Inua ni Kenya. Yule mkono ma comrade. Yaani ushaikuwa na deni mpaka unaambiwa tunakuja tuko hapa nje. Hatiri. Oh. Kwanza Gideon aliambiwa tuko hapa nje. Yule pastor wangu aliniambia kulingana twa Kenya ni hoera nyinuke. Abe na kodore kodorathi hakuna mahali unaenda. Nilimwambia on my dead body hautatoka Nairobi, hiyo tutakuja kwa hiyo. God of Jacob. Naenda kwa haraka. Ni Mungu anakubariki wakati unanyang'anywa. A God who blesses you when you are mistreated. Kuna wanadamu wabaya. Unampea kazi anakataa kukulipa. Na anakuambia unipeleke kule utafanya nini? Tutamripoti leo katika jina la Yesu. Mtu abebe mzigo wako na akatae kukulipa. Atajua hajui. Tuko na Mungu wa Yakobo. Mungu wa Yakobo ukijaribu kutunyang'anya, atakunyang'anya hawezi rudi kwetu. Genesis chapter 29. Nawaambia haraka haraka because mtasema pastor alihubiri masaa mengi. Sema na ni makosa nisimame hapa na nisihubiri, si ni kweli? Huyu ni Mungu ambaye God who blesses you when you are mistreated na umenyang'anywa. Bible inasema Labani aliambia Jacob, sina mshahara, chukua kondoo za white na mbuzi za nini? Za white. Zikizaliwa madoadoa, hizo madoadoa ndio mshahara. Alikuwa anamlipa ama literally kumnyang'anya? Naomba hata wale mmepangiwa kunyang'anywa, Mungu wangu atawasaidia. Mutire mundu ugutunywa thoko ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The Bible says Jacob alilala usiku, aliona dume ziko na madoadoa zikipea mbuzi zake mimba. Aliamuka akachukua kamuti, akatoa maganda akaweka chini. It's a God of strategy. Sema, I need a God of strategy. I need a God of ideas. Goga goga kichwa, goga mutwe, goga, sema we kichwa. We si uji. Ni Mungu ako ndani yangu. Nipe idea. Nimekataa kulia milioni kwa mfuko. Atigia mundu wathendũrire ngiri igana mũhuko igĩthira. O ithano, o inyanya, igĩrĩ. Na kuna daimoni anajuaga ukiwa na pesa. Imefika leo. Waithira akiwa Thika. My sister, oro, nilikuwa nataka unisaidie na ngiri 6 kama uko na uko na ngiri 100 kwa mfuko. Sema hiyo pepo inajuaga nikiwa na pesa ishindwe katika jina la Yesu. Yaani kuna magonjwa mengine ya ujinga ujinga. Eh? Kama uko na gari, accidents zingine hazina adabu. Tena ifanye nini? May God of Jacob, the God of divine ideas, come upon your life. Sema amen. Hallelujah. Those are fathers, patriarchs, our patriarchs, our fathers of faith. And all of them, they were extremely, chapter 30. Soma hapo. Bible inasema, and this man became extremely wealthy. Sema amen. Amen. Don't fear wealth. Wealth is not riches. Riches is what you can see. But wealth is the source of wealth, of riches. Riches ni magari, hizi tunaona na inazeeka. But wealth ni vitu vinakaa kama vizima. Hata ukilala wiki mzima chairman, pesa zinaingia. Yara uliza jina yako ungestera mieri ĩtatũ no wone ngiri igana.
Sasa uliza jirani, ukikaa miezi 3 hukuji kazi. Ongea na jirani, miezi 3 na hukuji. Mwambie basi hata kama uko na gari wewe bado wewe ni tajiri, hujakuwa. Ndũrĩ we nĩ indo wĩ nacio no ndũrĩ mũtongu. Na indo nĩ ithiraga. No ũtonga ndwĩkaga atĩa? Pokea the wealth of God. The Bible, the blessing, wealth is blessing. Kuwa na baraka. Isaac or Jacob, Labani alimuogopa akamwambia ondoka kwetu. Maana the more tunataka kufinyilia, the more Mungu anakuinua. Sema amen. Hallelujah. And number 6 ni ya mwisho, nimefunga kitabu then tufanye declaration. Number 6 ya mwisho, God has an agenda with your business or your wealth. Mungu ako na mipango na biashara yako. Mungu ako na mipango. God has an interest with your business. Naomba hizo biashara zote Mungu azichukue. Naomba Mungu aingilie biashara zenu katika jina la Yesu. Naomba may you partner with God. The Bible says in the book of Exodus chapter 12, aliambia Musa, mnatoka Misri leo, lakini hamutatoka empty handed. Hamutaenda empty handed. Bible inasema he caused the Egyptian to give them gold. Amen. Why? Kwani walibeba dhahabu? Wapi?
Kwa kanisa.
Walibeba dhahabu mingi. Because God has interest in your well-being. Mungu ako na haja nayo ukikaa vizuri. Ngai ndagocagwo rĩrĩa ũrekĩra mĩthuru. God is not glorified wakati unafanyiwa mchango, maana Nairobi imekushida. God is honored. Psalms chapter 35 verse 27 inasemanga ya kwamba God is honored through the prosperity of his people. Exodus chapter 25 Biblia inasema Mungu akaambia Musa, enda uambie wale watu nilitoa Misri walete dhahabu nijengewe. So God blesses people because he has interest in your wealth. Una mkono sema Bwana Yesu, ile mali nitatengeneza haitapotea kwa sababu Mungu ako na haja nayo. Kuna mtu sister yako atakuwa maskini, ni yeye atasomesha watoto wake. Sema amen. Kuna mtu, kuna brother yako hatapata pesa, ni yeye atamsomeshea watoto wamalize university katika jina la Yesu. Pokea pesa ya kusaidia watu wenu kwa jina la Yesu. Pokea pesa. Kuna mtu hapa ulilelewa nyumba ya matope, si malaika wataibomoa. Mungu anataka kupe pesa ukabomoe hiyo nyumba katika jina la Yesu. Ugaiemenie na Yesu, ameni, ameni kona Yesu. God has an agenda with your business. Sema amen. Sema amen. Now one of the declaration we are going to make from this hour ni ya kwamba God, the work of my hand will not be given to my enemies. Isaiah chapter 62 verse 8 and verse 9. Mimi Juma tusomee. Hiyo the declaration taomba. Mungu usipeane kazi yangu kwa mikono ya maadui. Sema amen. Na that is my prayer, nitakuwa nikiwaombea. Mungu amesema nimeapa. Isaiah 62 verse 8 and verse 9. Najua mimi Bible iko kwa kichwa. Inasema hivi, ameapa kwa mkono wa kulia.
Amen.
Soma haraka.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa
Tena rudia vizuri, rudia vizuri usome kama mwinjilisti ako na upako ameordainiwa.
Amen. Bwana ameapa kwa
Soma hivi, Bwana ameapa.
Amen.
Hiyo kuapa, hiyo si kuapa na hapa. Soma kama ni kuapa.
Bwana ameapa Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume
Mara ingine ameapa. Mkono wa chief, mkono wa serikali, mkono wa brother yako, mkono wa sister yako, ameapa kwa mkono wa niko yako, wako, wa nani?
wake wa Hapana. Hapana. Amen. La. Mkono wa Bwana
Mkono wa Bwana. Afanye
na mkono wa nguvu zake.
mkono uko na udhaifu, mkono ambaye hauna uwezo, mkono ambao ni mgonjwa, mkono uko na madeni, mkono uko na shida.
Pana.
Soma vizuri, mkono gani?
Na mkono wa nguvu zake.
Na mkono wa nguvu zake.
Hakika sitawapa adui zako.
For sure.
Yes.
Sikiza hapa. Wale wa mama mko hapa. Ukikumbuka vile Kenothi alikuwa pia mkiwa secondary. Akiangai, akiangai. Afadhali nife sitakuacha viji. Viji mimi yakule utakufia nitakufia. Kata kidole haki ya Mungu haki. Na thaa ici ndũrĩ kũrĩa atũraga ona makorwo na mũtimenyanaga. Sema amen.
Amen.
Kama ulipata mtoto sababu ya kuambiwa kiangai na Kenothi ya wewe na Mutiso. Ha! Haki ya mwanaume na kupea mtoto. Huyo ni Jehova anaapa.
Yes.
Pokea neema ya kiapo cha Bwana.
Amen.
Pokea wewe watu wa Paris, sema ninapokea.
Napokea.
Jehova anasema haki yangu. Atafanya namna gani?
Hakika sitawapa adui zako nafaka.
Sitawapea wachawi tena pesa yako.
Amen.
Sitapea magonjwa pesa yako.
Amen.
Sitapea makesi pesa yako.
Amen.
Waizi sitawapea pesa.
Yes.
Yangu haiendi. Ambia jirani yako hata ukituma wrong number zitarudi.
Zitarudi kwa jina la Yesu.
Huyu nimempea 50,000 juzi. Hizi haraka za wamama. Kabia transfer hiyo pesa kwa banki fulani. Zikaenda. Anambia Ngai, Ngai, nikamwambia usiniambie hivyo unaitana Ngai hapo. Zilikuwa zimeenda wapi? Zilitraceiwa zikaonekana ziko UK. Na hiyo company ilifungwa. Baadaye nilimpigia simu nikamwambia, kaa nyumbani na amani, that is my money. Na tuko na kiapo na Jehova. Ndĩrathira mũndũ ũmwe na tabiria mwanabiashara moja, hata peana jasho yako kwa maadui, hata iende wapi itarudi, hata iende na nani itarudi. Sema yangu inarudi, sema yangu ataniregeshea kwa jina la mchangie Bwana makofi ya imani. Nikaenda na tukarelax, tukaenda kwa Safaricom. Kwanza tulipata, alituambia kama ilikuwa pay bill hiyo acheni nayo, kabiwe pay bill amuwe honey bill, I don't care. Tukiwa tunakaa nilisikia titi. Si unajua ka sauti ya M-Pesa vile naliaga iko na hora thimu cianyu ciambie kurera M-Pesa. Unajua kuna kasauti ya M-Pesa wewe. Juzi akatuma zingine 20 zikapotea. So ule alikuwa nazo, mimi hata nilikuwa nafikiria ako mbali. Ali kwa kutokuelewa akijira hali hali. Kaniambia sisi hapa College Junction kazi iko chini. Oh, kumbe uko hapa. Mimi nilikuwa nafikiria labda ako Meru. Hakujua akinielezea mahali ya. Na akaniambia alikuwa ameenda Equity Kayole. Na hajui mimi niko hapo. Hapo Umoja. One. Ngai aromucokerio cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Semeni amen. Amefanya nini wewe? Ameapa. Somaga tu ataleta. Ameapa. Tunamaliza ibada. Ni wewe umezima. Somaga itarudi. Mutimu.
Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako
Hakika hakuna chakula zao. Wageni hawatakunywa divai yako.
ulioifanyia kazi.
Kazi uliyofanya haitakuliwa na wageni.
Amen.
Auga ameni.
Amen.
Ona gũkũ nĩ inyuĩ mũrutagira wĩra. Mũgeni kuma bũrũri wa wamweheria aingĩre nĩ twarega. Ama muombagio maombi. Ama mnaombaga ile watu wa Murang'a, kama Mungu alisema niende nitaenda tu, hakuna shida. Unajua ni watu wa Murang'a. Kama grafu ilikuwa imechorwa, juu ya ipaguza na damu chore ingine. Usitolewe na mtu wewe uende nyumbani. Sema nimekataa kutolewa. Sema nimekataa kutolewa. Halafu hizo mali utakulia wapi? Na kuna kule Mungu amesema unavaa kuzipeleka. Kama ukipata mali unapeleka nje ya hapa, Mungu atakujia. Sema ni wapi zinavaa kupelekwa? Soma.
Lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuna ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu.
Watakula na kumuhimidi Bwana. Ndio watainywa. Wapi? Watakunywa wapi? Kwa baa,
Ndani ya nyua za patakatifu.
kwa mpango ya kando, kwa waganga.
Hapana. Ndani. Hapana.
Wapi?
Ndani ya nyua za patakatifu.
Ndani ya nyumba ya Bwana ndio utakuwa tunaenda na maushuhuda.
Amen. Amen.
Receive your testimony.
Yes.
Enda kanisani na ushuhuda from today.
Amen.
Come and see what the Lord has done.
Oh yes.
Come and see. Naombea ushuhuda huwezi weka kwa mfuko.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hizi maushuhuda dogo dogo tumetoka hapo. Kuna mambo mengi Mungu amenifanyia hata kama haionekani.
Amen.
Tunataka ionekane. Hiyo ni ilikuwa wakati tuliokoka. Sasa tunataka ushuhuda hauwezi weka kwa nini? Unaweza weka ghorofa kwa mfuko?
Hapana.
Unaweza weka hizi gari kwa kibanda? Ikira gari yo bagi ni ndikonwo ni andu a thoko. Utaweka hapa hapa, tutaiona, utagurumisha, utaenda, utarudi, tutakuzoea. Na mutirega imani andu a Uhuru na inasema mutaenda hata kanisa siwe na milango mikubwa. Tunavaa, unajua zamani sadaka zilikuwa zinaletwa pale mbele kwa madhabahu. Tumaiguana tunaiguithania. Kanisa siwe na milango mikubwa. Kuna siku ya kuibia zile magari Mungu ametupea. Sikaingira kigongona-inĩ. Sema amen. Wale wamesaidiwa na ng'ombe zinaingizwa. Ndare ng'ombe ici ithano mũtungatĩri. Sema amen. Sema amina. Anasema mtafurahia hizo baraka ndani ya madhabahu yangu. Kwa hivyo nimetangazia watu hapa, ukipeleka vitu vya Mungu mahali pengine, Jehova atakujia. Uga amen. Haleluya. Tumekubaliana. Declaration number 2, nitasema tatu. Nitasema ngapi? Ya pili ni ya kwamba aliambia Joshua chapter 1 from verse 6, be courageous, be bold, utaridhisha watu. Tena akamwambia mahali miguu yako itakanyanga, I'll give you the land. I'll give you the land. Declaration number 3 ya kwamba mchanga wa Nairobi utukubali. Sema amina. Sema mchanga wa Nairobi unikubali kwa jina la Yesu.
Unikubali kwa jina la Yesu.
Jeremiah chapter 22 from verse 28. Nasema haya, huyu ni Konia na alikuwa mfalme, anakaa kukataliwa kutoka azaliwe, anakaa kama nyungu ilivunjika ikiwa mpya. Hakuna mtu anamtaka, hakuna mtu akona haja na ni mfalme. Anasema basi na miaka yake hatasaidika. Ewe mchanga, ewe nchi, soma hapo,
Amen.
soma hapo.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika?
Konia ni chombo sana, rejection.
Ni chombo kisichopendeza.
Oh God.
Mbona wametupwa yeye na wazao wake, na kutupwa katika nchi wasioijua?
Fikisha hapo, fikisha hapo. Kikuyu inasemaga maikĩtio na kĩano. Kusabaratishwa Nairobi. Sister yako ako Kayole anapika chang'aa, mwingine Ruiru, mwingine wapi, mwingine. We refuse roho ya kuikiona kiano.
Amen.
No mkono sema Bwana Yesu, roho ya kutawanya familia ya mama yangu na kutawanya watoto wangu, I refuse it in the name of Jesus.
Tawanya familia na kunyatawanya in Jesus name.
Amefanywa namna gani? Ametawanywa halafu
E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
nchi, mchichi nchi,
Bwana asema hivi, andikieni habari za watu
Right unto this man.
huyu kwamba hana watoto,
Hana watoto,
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa.
hatafanikiwa. Wazao wake atakafanikiwa. Sema I refuse it in the name of Jesus.
I refuse it in Jesus name.
Sema nchi mchanga mchanga, laani mtu huyu, miaka yake yote asisaidike, na kusiwe mtu wa nyumba yake atasaidika, na asione mema, na apotelewe na watoto wake, akae ni kama hakuzaa. We refuse in the name of Jesus.
Amen.
Sema hatutazalia chang'aa, hatutazalia madawa, hatutazalia uchawi.
Tutazalia madawa, tutazalia uchawi.
Watoto wetu watakuwa baraka.
Watoto wetu watakuwa baraka. Yes.
Hey, hebu nyosha mkono sema ya mchanga mchanga ya Kenya.
Mchanga mchanga, kila maneno imeandikwa juu yangu, kama vile Yesu juu ya yule mama aliyekuwa amehukumiwa.
Kila maneno nimeandikwa juu yake, kama vile Yesu aliandika juu ya yule mama aliyekuwa amehukumiwa. Nimekuandika leo laana zote za kunizuilia kusaidika, muoshwe na damu, muoshwe na damu.
Nimekuandika laana zote za kunizuilia saidika, kuoshwa na damu, kuoshwa na damu.
Ewe Kenya, nitasaidika.
Ewe Kenya utasaidika.
Ewe Kenya, nitafanya kazi na nitasaidika kwa jina la Yesu.
Ewe Kenya nitafanya kazi na nitasaidika kwa jina la Yesu.
Ninakupigia makofi kwa imani.
Hapo ndipo unaona mtu anamwaga mawe, anafilisika. Maana mchanga ilikataa afanya nini?
Jenge.
Mtu ananunua gari inanoki ikiwa na huko mtito wa dei. Sema ishindwe. Sema ishindwe. Mtu anajenga nyumba inafika wapi?
Rento.
Inafika wapi?
Rento.
Kwani hamjui hizo mapepo za wapi?
Rento.
Inua mkono sema Bwana Yesu. Roho ya rento ikufe leo katika jina la Yesu.
Roho ya rento. Kufe leo katika jina la Yesu.
Kila nimeanzia
Kile nimeanzia
kule tunahubiria wakati tulihamia hapo.
kwa jina la Yesu.
Kitu ya kwanza nilisaidia wakaaji tuombee mji. Na nikaambia hizi nyumba sitahubiri hapa, manyumba zikiwa na hizi marento ziende zote magorofa. Kumbe mimi nilikuwa najiuza sababu sasa hizi sina mahali pa kuweka crusade. Iliniombea kikaniramba. Inua mkono sema Bwana Yesu, nikianzia kazi iwe inamalizika.
Bwana Yesu, kianzia kazi iwe inamalizika.
Roho ya rento na katikati, break by fire, break by fire, kwa jina la Yesu.
Roho ya rento na katikati, break it by fire. Break it by fire. Jina la Yesu.
Unapata mtu anakuambia kuna nyumba ziko Juja, hizo hata sikumaliza madirisha. Hata roho ya kuingiaga nyumba mnaweka curtains. Na roho ingine ya watu wa Murang'a. Nikipata tu ka plot, nifanya nini? Watu wa Murang'a si muonge, nifanya nini? Oh, gutira watu wa Murang'a inua mikono.
Tugathogothanie.
Watu wa Murang'a hamwe ha.
Twi haha.
Nikipata tu ka plot Nairobi, nifanye nithogothanie. Sema roho ya mathogothanio kwa jina la Yesu ikufe hapa leo.
Roho ya mathogothanio.
Yesu anasema Deuteronomy 8 mstari wa 7, mutakula mshibe na mukae nyumba za kifahari. We roho ya Murang'a, shindwe, shindwe. Roho ya kuthogothania, come out in the name of Jesus. Hapa kuna watu wa Murang'a hapa. Kiona tu mahali nifanye nini? Mathogothanio. Sema nimekataa. Philippians chapter 1 nasema alianzia kazi njema ndani yako. Kule wakwire twana to the fourth generation hakutakuwa na wakora kwa hiyo boma. Sema amen. Na wamama mnafaa mseme amen, niko na nguvu.
Amen.
Wanaume tu ndio hawana nguvu. Wamama wako na nguvu. Wamama ngira mutumia oro indo inoka gicagi ucio ti mutumia. Wamama, mama anapataga mimba, anapiga nduru masaa 6, anazaa. Baada ya miaka 2 nduru ingine anazaa. Baada ya miaka ingine 2 nduru ingine anazaa. Don't joke with women. Don't joke with. Kwa ni athuri maciaraga, kama ni wazee wanazaaga. Ni kau.
Kamwe.
So leo ninataka kumaliza niseme hivi ya kwamba Mungu akubalie mchanga wa Nairobi wakubali. Next year nikikuja nipate uko na testimony. Ni wangapi bado mnanipenda mnasema pastor unatubariki? Nani anasema pastor unaongea na mimi?
Amen.
Ni roho anaongea sio mimi, ni roho ananenea mtu. Sema amen. Na Bible inasemaga mubarikiwe mashambani. Ambia jirani yako jenga hiyo gicagi. Uache mtu wa kazi. Ushida. Wapendwa, kuna mapepo zinaitagwa dumb and deaf demon. Hizo haziombeangwi. Deaf and dumb demon, you cannot curse them. Hizo zina, ni kuona zinaonanga zinahama. Sema amen. Ushaikutana na mtu anakuambia Ngai wanolire, Ngai ulinona. Na vile alistuka. Ni hizo mapepo zilidhania utaishi kuwa 1GB mpaka ukufe. Ushaikutana na mtu na gari na kuuliza ni yako. Nani ashauliza hiyo swali? Ni hizo demons zinaitwa dumb. Na kuna watu wanasemaga sitaki kufanya kitu nisio, ni uko na hiyo pepo we ndani yako. Fanya kitu kikubwa kihubiri Mungu wa mbinguni. Jenga nyumba inakaa Jehova. Sema amina.
Amina.
Na ni Nairobi na Murang'a. Sema amen. Amen. Wanaume wale mko hapa, nunua gari inaongea. Sema amen. Gari inaogopwa na traffic. Teni ndo ile thiage ona tutu. Wewe ni engineer wa magari.
Jana kuna mtu nimekemea. Kona pesa lakini sasa ameenda kununua kagari kengine na kale tako kaliko inaitwa kanini? Ati nikatulituli. Nikamuuliza wa hii ni pepo ya kwenu Nyeri uko nayo hapa. Na ako na Range Rover ati hataki ionekane. Pokea roho ya kuonekana. Mahali uliaibikia, enda hapo uheshimishe Jehova bila kuongea. Inuka nayo arogi mamione. Ona mamione nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga.
Maũndũ marĩa matangĩtĩka
Thĩinĩ wake.
thĩinĩ wake maũndũ mothe nĩ mahotekaga na nĩ kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie.
Semeni amen. That's the declaration. Wewe mchanga tutakujenga. We will build on you. Na inaona kumejengwa siku ni uko kurakirwo, ni uko kulijengwa. Kama soko imejengwa, jenga hata wewe. Wacha kutuligia na ghorofa moja hapa. Ghorofa moja ni nini? Wakati wengine wanajenga mall. Tisha hapa na ghorofa. Tukucheza na mimi. Nyinogwe gwakwa rege no kanywa ndina ghorofa Kayole. Kayole ni wapi sasa? Tisha hapa na Kayole. Eh? Kwa tunasikia watu wanajenga nyumba UK. Eh? Sema amen. Enda Runda, jenga nyumba huko. Ama utatembea ama kani ukaheja waka Runda. Nilikoda sababu ya kujenga Runda. Dathenirio. Jenga huko. Na waambie watu wakuje fellowship na usihame kanisa. Usihame kanisa. Acha hata pastor wako alige na wewe. Tumeenda fellowship na hapa Runda. Tuko tunatoka maringo. Unasikia wao wanazipiga. Si hizo nyumba mkukuzi inapigwa. Hama mapema kabla upigiwe. Tungatiri ndugatire gwakwa ko kia bio. Ama mahali tunaweza ushirika wote tukuje kanisa mzima. Kuja wajione. Sema rushwa. Daimono ya pepo rushwa. Ya umasikini hama. Na declaration ya mwisho. Kwani Mungu anataka kutubariki? Because you must leave a legacy. You must leave what? A legacy. Kuna pepo na hii ya mwisho. Niko na mambo mengine ilikuwa 10, nitasema hizo tatu. Hizo zingine utakuta kanisani ama mniite wakati mwingine. You must leave what? A legacy. First Chronicle. Hiyo niliwasomea wakati mwingine. First Chronicle chapter 29 verse 26. You must leave a legacy. Wakati wa mashishi, hiyo inasomagwa hapo ni legacy ya kuna mahali nataka tukatae. Ati alisomea Gitathuru Primary, Gitathuru Secondary, akaolewa Gitathuru Village, akazeekea Gitathuru Village, na ararĩ mũrĩmi wa mbũri na ng'ombe. Na wacha nikwambie, zile ng'ombe anaambiwa alikuwa analima ni ng'ombe mitingai na ni tuwili, na badala ya kumo ni kupiga duru. Ng'ombe inavaa kumo mo, na ni wakati nataka kukamuli, maana kiwerewere kimefanya nini? Kimejaa. Kiwerewere ni mokamo. Ukisikia ng'ombe inalia na si kukamuliwa, hiyo ni mutingai. Na hai ng'ombe inavaa kusema mo, unasema Wangari enda ukakamue na inakamuliwa bila kufugwa. Ng'ombe zingine za Murang'a zile aliambiwa alikufa akiwa mkulima wa ng'ombe. Na nini mnacheka? Kamwale nayo, kwani mlikuwa nayo? Eh? Ng'ombe hawa ni ng'ombe arugumatani, maitagwa hata wale watu wa Somali wanaitagwa nini? Ng'ombe Al-Shabaab inafugwa hapa na hapa na inawekwa muti hapa na kamba na ihetwo rĩtwa meni kana ngunu. Na hiyo ndio ng'ombe tunaambiwa ulikuwa unalima. Hiyo ni ng'ombe ama ni mnyama? That is a wild animal. Nani washaiona ng'ombe kama hiyo? Shaiona hiyo ng'ombe? Ng'ombe Al-Shabaab. Inua mkono kama ushaiona hiyo ng'ombe Al-Shabaab. Watu wa Murang'a, Bwana asifiwe.
Kwenu hakuna hizo. Kwenu Kinara kuna hizo. Na hiyo ng'ombe mpaka baadaye unatoka na ikikamuliwa maziwa inavaa kusema vu, vu. Hii anasemekana alikuwa analima inalia sere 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 sere. That is not your legacy in the name of Jesus. That is not, sema this is not my legacy. Sema sitalima ng'ombe sere. Alikuwa mkulima wa ng'ombe na wanyama. Ile mbwa wanasema ni mbwa ni Tomi. Unashindwa hiyo mbwa ni kuwalinda inawalida ama inajilida. Sababu ikiona mgeni inaweka mkia hapa. Ukadirumanaga ukatomi. Una bafu. Ukiona hamujashiba wachana You must leave a legacy. Sema I must leave a legacy. Sema I must leave a legacy. Sema lazima kazi yangu ionekane kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi kama unamwamini Bwana. Ndiye anabariki. Must leave a legacy. Ng'ombe inajileta uikamue. Inajileta na inasimama. Ng'ombe imeokoka iko na roho. Ng'ombe inaenda mbinguni. Ng'ombe iyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Ti ng'ombe hana kĩihũ, ng'ombe nyamũ. Kuna ingine ya shosho ilikuwa inaitwa Maathai. Ilikuwa inaruka fence kama hii here kwa jirani. Ng'ombe. Na uko hapo unatuambia unaenda Gicagi weekend kutukupe kuangalia ng'ombe. Hiyo ni ng'ombe naenda kuangalia ama ni? Leo nitakuombea uache legacy katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Legacy ni kusema ya kwamba alizaliwa Gitathuru, akasoma, baadaye akaenda Nairobi. Na baadaye akaenda Uhuru. Akaanzia na kazi ya kuajiriwa, baadaye akaweka kazi yake. Amekuwa na branch mingi Kenya na amekuwa akienda China ovyo ovyo. Na ameajiri watu kadhaa, wafanyikazi wasimame hapo. Uliza jirani yako uko na wafanyikazi. Kama haujafikisha 50 bado. Andũ mĩrongo. Andũ hwaĩ-inĩ maraga ngima mũimĩte gwaku. Inua mikono. Kama umefikisha 50. Mũndũ wĩna erĩ. Hata maid. Tigiro kwa kadiko na mwiritu wa wĩra, araria cukari na koko. Wewe. Eh? Pako na chaga uga umeweka mkono. Isichofanya nini? Nitakuombea. Eh? Sukari imewekwa kwa kitu katikati. Eh? Bwana asifiwe. Chapati zinafungiwa na kufuli. Wewe nisome hapo tumalize tuombe. Soma hapo. Sasa mnisikize. Soma hapo. Hiyo ndio nitaombea mwisho. Chapter 20 verse 26. Andũ a Uhuru Ngai nĩekũmũteithia.
Amen. Basi Daudi mwana wa Yese akawa mfalme juu ya Israeli wote.
Sasa tunasomewa mambo ya mtu. Eh? Eh? Historia ya mtu vile alikaa. Sikiza, soma, anzia alifanya kazi wapi?
Basi Daudi mwana wa Yese akawa mfalme juu ya Israeli. Na wakati aliyotawala juu ya Israeli ulikuwa miaka 40.
Miaka 40.
Miaka 7 alitawala Hebroni, na miaka 33 akatawala Yerusalemu.
Wapi? Hebroni, Yerusalemu.
Akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima.
Ngoja, soma kama mwinjilisti. Hii kukufa ovyo ovyo kama waboi wa kuna kamunya, kuna kawaboi kamajani ya Murang'a kwetu.
Kwa Mwekwithia.
Mugwe kahuti mutumia getagwo wambui
Mwekwithia.
ndũrĩ ũndũ wageka kamekufa. Hii roho ya wambui na ing'oa kwenu. Mimi naweza kufa, naweza kufa. You are not dying. You are not dying you. Hata ugojeke, ugonjwa hautakuua. Utakufa wakati wa Mungu. Sema amen. Wakati nilipata accident, nilikuwa nimepigwa sana.
Na usiku moja nikasikia nimeenda. Nikiwa kwa barabara nikienda hivi, sina uchungu, nikielekea twathi yako kwa baba. Yenda kuingia nikasikia sauti, don't go, go back. Pastor, don't go. Kasikia iko echo kama hizo, don't go. Zikakuwa go back. Igua gwi kwega abeje ni kuna mahali mwira ni kuri kundu na ni kwega gukira guku.
Kuna mahali.
Wale tutirathiĩ, tugathiĩ ta Daudi. And those voices were too heavy. Zilinifungia njia. I turned back. Nikarudi. Nilijua nimerudi Kenya juu ya uchungu. Juu ya nini? Mungu alizuia niende sababu sijafanya kazi. Na singekuhubiria wewe. Sikiza.
Akafa mwenye umri mwema.
Goja, goja, chana umri. Miaka 7 akatawala. Miaka 33 akatawala. Lazima utuambie kile kitu umefanya Uhuru hiyo miaka yote umekuwa hapa. Lazima tuone. Hii roho ya kusema ndenda kuinuka kugira andu. Ambia jina yako hakuna gitagi unaenda.
Kuna gishagi unaenda.
Na ni kama hamunisiki ambia murie no ũrĩa wagĩrĩte ũgũthiĩ kũhĩnjĩra kũu moko hana nyamũ. Nyuka. Na mbia. Huh? Tusimame tusome pamoja tuombe. We are making a declaration. There must be a legacy. We watu wa Nyeri simameni. Bwana asifiwe. Unajua watu wa Murang'a si ndio wenye Nairobi? Si ndio wenye Nairobi? Ah. Watu wa Murang'a ndio wenye Nairobi. Kwa hivyo muongee na sisi vizuri. Mko kwetu. Ndiye tulijenga Nairobi. Sema amen.
Amen.
Hebu soma hapo. Soma hapo then we pray. Nataka uombe dakika moja umwambie Lord, ile mambo yote yamehubiri siwe shika yote. Patia mwisho pastor nataka kushika. Soma hapo.
Amen.
Baada ya kutawala akafa.
Akafa mwenye umri mwema, ameshiba siku na mali na heshima, naye Sulemani mwanawe akamiliki badala yake.
Na heshima. Mwanawe. That is my prayer for you in the name of Jesus.
Amen.
Lazima kazi ulifanya Uhuru iandikwe kwa ripoti yako.
Amen.
Number 2, wewe utakufa ukiwa umezeeka sana. Bible inasema alikufa ametosheka.
Miaka.
Mwambie nimekemea roho ya Wambui kutoka kwa. Sema roho ya Wambui toka katika jina la Yesu. Sema toka roho ya Wambui mwekwithia hapa. Tulitafuta Uhuru na yeye mama bwana yangu, baadaye vile tumesaidika, ametoroka na mali yote, ameniachia watoto, amechukua msichana wa kazi, wacha aende na yeye. Wacha aende na yeye. Wacha kuachia watoto. Maybe alikuwa veterinary. Maybe alikuwa AI. Hata zile ng'ombe mko nazo zinakuwaga na bwana. Kwa ng'ombe ya muthuri. Kunazo. Vile nafikiria, inaona nikufe, aliniachia watoto. Kwani watoto wamekelewa mawe? Sema amen. Akuachie watoto yeye aende na ubaki na Mungu. Utazeeka. Hii tabia wa mama kujiua lazima ishe hapa katika jina la Yesu. Don't desire death. Anyway, wacha kutamani kifo. Utamani usitamani, one day kitafanya nini? We wish yourself well. Pika maini, kula maini. Pika kuku. Wakati mwingine fuga kazi, nyemelea ukiwa mama, enda mahali kwa pool, mahali hujulikani. Faa Kenyatta, ogelea. Swim hapo. Sema amen. Lala kwa nyasi. Jipe raha mwenyewe. Sema amen. Jipeleke kwa hoteli, jinunulie kahawa. Sema amen. Ukipata pesa, nunua nguo ya ngiri 30, vaa. Vaa. Kila ya ngiri 30. Pata pesa, vaa nywele mzuri. Vaa kiatu mzuri. Hey, kula vizuri. Lala mahali pazuri. Cha kutudanganya hapa. Ati hata ulale wapi ama wapi, usingizi ni usingizi. Uongo. Usingizi si usingizi. Toro ti toro. Sema nimekataa. Wewe zile ukikuliwa na kuguni, Niambie ni usingizi. Hata hiyo si usingizi. Sema amen. Biblia inasema alikufa kama amefanya nini? Watu wa Uhuru, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Hiyo ndio safari tutatembea na Mungu mwaka huu. Mungu atatusaidia. Tumejua sababu ya maombi. Namba ya pili ni ya kwamba alikufa akiwa mtu ameheshimiwa. Sema amen. Namba 3 alikuwa mtu tajiri. Sema amen. Ile roho inabebaga mali ya watu. Umetafuta mali, pesa yote, ukifikisha miaka 60 inaisha. I commanded to die by fire. Sema amen. Uga amen. Ndahoera atumia na athuri aya na waombea. Ukiwa miaka 80 hautakuwa unafanya kazi, utakuwa unakaa chini. Kazi yako ni kulipisha manyumba na share. Kazi yako ni kukunywa maziwa mara. Juu ya bakteria kwa tumbo, usiwe na ulcers na usiwe na gas. Hii daimono ya kukuzuilia tukule chapati ikufe katika jina la Yesu. Ndũngĩaga cabaci miaka 30 rĩrĩa cioka ũgĩe gas. Weka mkono kwa tumbo, sema roho ya gas iondoka kwa jina la Yesu. Sema nitakula chapati. Aigua twacihĩtirie. Sema nimekataa. Hallelujah. Number 4. Bible inasema mtoto wake alimrithi. Mali yetu haitasambazwa. Vitu vyetu hazitasambaratika. May God bless you. May God give you favor. Naomba Mungu awabariki. Huu mwaka Mungu atembee nasi. Tumeachilia uhuru kwa mikono ya Bwana. Muju Mungu aubariki. Bwana wasaidie. Inua mikono, anza kuomba mbele za. Mwambie Bwana, neno lako na leo ni langu Bwana. Hata kama sijashika yote Bwana, Mungu nimeshika mambo kadhaa. Tumepeana sababu 5 zile zinafanyanga tukuje kutafuta Mungu. Tena tumefanya 3 declarations ambazo Mungu atusaidia. Mwambie Mungu nisaidie, kwa sababu hata mababa za imani ulikuwa umewasaidia katika jina la Yesu. And the Bible says, and God blessed the later days of Job than the beginning, in the mighty name of Jesus. Baba, tunasema ni asante, tunalibariki jina lako, tunalitukuza dhuhuri ya leo. Jehova, tunaomba sababu ya hapa Uhuru, si tumwambie Mungu atembee nasi. Mwambie Baba, nimejiachilia sasa, nimejua ni kwa sababu gani. Kumbe pesa si yangu, kumbe pesa ni yako, ni wewe tu unaiamurisha iende, sio wale wanaamuka mapema. Kumbe sio bidii, lakini Bwana huinua watu. It is God who gives men authority and power to create wealth. Umwambie Mungu, Mungu ninajua ya kwamba kuna watu wananitegemea. Mungu, tumekuja kutafuta uso wako. Jehova, mwambie Bwana, usipeane kazi yangu kwa mikono ya magonjwa, kwa mikono ya mashetani, kwa mikono ya makesi, kwa mikono ya maadui, katika jina la Bwana. Mwambie Bwana, magonjwa ambayo ilikuwa imetumwa inihangaishe Bwana, katika jina la Yesu. Sema mimi nitakaa Nairobi na nitaacha legacy kubwa kama alivyoacha Daudi. Alikaa miaka yake yote na alikuwa na vita mingi, hakupoteza vita katika jina la Yesu, lakini vita zote alishinda. Ombea watoto wako, pray for your children. Solomon alifanyika kiongozi. I pray for my children, watafika mahali sitafika, ile mataifa sijaenda, my children you go there. Wajukuu wangu wataenda, ile kazi sijafanya, zile injili sijahubiri katika. Mwambie Mungu, wewe ndio utaondoa aibu kwa familia yenu. Mwambie Bwana, niko hapa sababu ni mimi nitaondoa aibu kwa kanisa letu. Ndio tumeambiwa ya kwamba tutaenda kwa nyumba ya Bwana. Mwambie Mungu nisaidie, niwe ninaenda kwa nyumba yako nikiwa na baraka. Leo tumesimama mahali hapa tukitangaza ukuu wako Bwana katika jina la Yesu. Rekabaganda mazoka babrida bazeria kataya paroza makata barina. Mwambie Mungu nipe ushirika na fedha. Mwambie Mungu gaiji kwithania na bia mwathani. Baba, nimetangaza hata kama mikono yangu kuna mahali ilikuwa imefungwa Bwana, nibariki Mungu wa majeshi, niweze kuwa na ushirika katika jina la Bwana, in the mighty name of the Lord Jesus. Rekabaganda bazeria katia, tunalibariki jina lako, tunalitukuza katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus Christ. Father, I bless your name. Father, I give you the honor. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza sababu ni mwaminifu. You are a faithful God.